Mtazamaji, hatimaye Kalonzo ameweza kumtaja kumwanika hadharani mwanasiasa mwenye ushawishi anayefanya kazi bila kuchoka kugawanya muungano wa Azimio wa Raila. Azimio la Umoja kwa sasa inakabiliwa na changamoto ambazo huenda zikamaliza muungano huo. Wadau mbalimbali wa kisiasa wameonyesha kujitolea kidogo kwa muungano huo tangu muungano wa Kenya Kwanza kushinda kiti cha urais. Wakiongozwa na chama cha Jubilee, wanachama wengi tayari wamejiunga na Kenya Kwanza, huku vyama vingine kama vile KANU bado havijaunga mkono mikutano ya Azimio dhidi ya serikali inayoendelea. Aidha, wanasiasa kutoka eneo la Nyanza pamoja na Magharibi wameonyesha nia ya kuunga mkono serikali ya siku hizo kupitia kukutana na rais. Akizungumza jana, kiongozi wa chama cha Wiper ambaye ni mmoja wa vinara katika Azimio alifichua mwanasiasa huyo ambaye anafanya kazi usiku na mchana kumwangamiza Azimio. Kulingana na Kalonzo, Rais William Ruto ndiye wa kulaumiwa kwa migawanyiko inayoshuhudiwa Azimio. Alimnyoshia kidole mkuu wa nchi akidai kuwa Ruto anajaribu kuwashawishi wanachama wa Azimio upande wake ili kuunda serikali ya chama kimoja. Kalonzo alimshutumu rais kwa kuanzisha migawanyiko ndani ya Azimio, akisema mialiko ya Ikulu ililenga kugawanya upinzani. Nikirejelea chapisho mtandaoni limeweza kunukuu hivi: "They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy and take this nation back to a one-party state," he said. Kalonzo accused the president of creating divisions with Azimio, saying the invites to State House were meant to divide the opposition. Zidi kufuatilia habari za Simulizi Media na zaidi kutoa maoni yako kwenye comment section chini ya video hii.